So guys, kuna mtu amesema ati must go aambiwe pia wild beasts ziko na beef na yeye achunge zisimshike. Ati pia wild beasts ziko na beef, achunge zisimshike. Yeah, ajue huku watu wamejam. Okay, wanyama wamejam. Ah, ni wa Kenya wallahi. Jehovah God. Anyway, one time drain the sum. Kindly follow me on Instagram and Facebook. Follow my backup account. Akina muombe rais. Tuendelee kukaza maombi guys. Tuendelee kukaza maombi. Anyway, nawapenda sana.
Choge Joey, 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 Joey. Yawa.
Habari za hivi punde, Rais William Ruto amekumbwa na tukio la kutisha hapa katika hifadhi ya Taita Hills baada ya kujaribu kukaribia kifaru wakati wa ziara yake. Mashuhuda wanasema kifaru huyo
So guys, kwa history ya Must Go na Rhino, I thought to myself that the comments can't get funnier than Joey na Kikale inaitwa aje tuanze rehearsal. But tell me why. Tell me, acha tuanze kusoma hizi comments. Waithera said, ati zile simba mbili kwa flag tungezitoa tuweke hiyo rhino. Sasa alikula moja amesema. Sasa wengine wanasema hiyo rhino ni Mkikuyu. Where is the lie though? Where is the lie? Ati tutamsupport hadi aende kwa baba. Next. Now this one made my day. Ati hiyo rhino tungeitoa kwa kiberiti. Tungeitoa kwa kiberiti tuiweke kwa pesa. Ah, oh my goodness, hapana. Hiyo rhino, it had one job. One job. Oh, kuna ingine by this just screenshot inasema ati hiyo tenda ni kaa tutapatia Simba sasa. Rhino imeshindwa kumaliza kazi. One time. One time. You know, huyu jamaa anafanya tukuwe na roho mbaya. Hatukuwahi give by the way. Hatukuwahi give. We are very loving people and caring. Anyway, one time drain the swamp. Kindly follow me on Instagram and Facebook. Follow my backup account. Also, purpose to register as a voter if you haven't. Na ninawapenda.
Somebody forgot to bribe the rhino. Sahii tungekuwa tunaimba na Kikale kaparchoi kaparchoi. By the way, that is my own translation. Whoever ako na Kikale sanifu, please kindly drop your comment. Kaparchoi kaparchoi. Tuko riaso. Eh? Iko nini? Si mumeona? Huyo rhino next time, can somebody please remember to bribe the rhino? We cannot be seeing opportunity after opportunity. We need to seize every moment. Eh? Tutatumia anything eh? Necessary. Eh? Hiyo ilikuwa very close. Saa hii wacha tuendelee ka eh? Kaparchoi, kaparchoi, kaparchoi. Wa! Mkuu. Ah, no, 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 no. And you can cry and you can moan. Ah, yeah. I thought you wewe sio average thinker. And you know how to scream like a girl. You were screaming like a girl. I thought you were not an average thinker. Eh? What is this nonsense?
Tumebadilisha sheria sasa. Zamani mtu akiuawa na ndovu alikuwa analipwa shilingi 200,000. Tumesema kama serikali sasa, mwananchi akiuawa na ndovu tunamlipa shilingi milioni 5 na ama mnyama yeyote. Na pale mbele hapo katikati, mwananchi akiumizwa na ndovu tumeweka graduation, ingine watalipwa milioni 3, ingine milioni 2. Kama amekumiza zaidi tunapigisha milioni 4. Bora hujasafiri kwenda ile safari ya mbele ya kwenda mbali, bora bado.
Lakini Wakenya si watu wazuri. Ati mnasema huyu mnyama kidogo apromotiwe. Akuwe promoted. Tolewe kwa kiberiti, awekwe kwa pesa ama awekwe kwa ile nini ya Kenya pale juu bendera. Zile simba zitolewe, awekwe yeye. Welcome to Kenya, where people celebrate kwa matanga. Welcome to Kenya. Hii ndio Kenya tumefika. Hey. Yaani ndio Kenya tuko saa hii. Watu wanasherekea.
Maovu kuliko yale mazuri yametendwa. Wow. This is Kenya. This is Kenya and we are not harming. Yani hatuhami Kenya. So mnasema angetolewa kwa kiberiti, awekwe kwa pesa ama kwa bendera. Okay. Okay, ni sawa.
Nasikia mpaka Rhino wamechoka. They want to help us and finish this job quickly.
Mr. President William Samoei Ruto, ni nini tena ulikosea wanyama? Tunadhani sisi peke yetu wananchi ndio tunaumia, ni sisi tunadhulumiwa, kumbe pia wanyama wa msitu wanadhulumiwa na president. Yaani sasa hakuna kitu imenifurahisha venye hiyo rhino ilikuwa inakimbiza Ruto. Yaani nimecheka mpaka nikajikojolea kwa nguo. Ruto, ni nini ulienda kwa wanyama tena kuwakosea? Ni nini? Tunadhani ni sisi peke yetu, kumbe pia wanyama wakupendi. Wanyama wa pori, wanyama. Nini ulipandisha yao? Ama pia wanyama wanalipa taxes? Eh? Ruto, ni nani atakupenda? Wananchi wakupendi, tena wanyama wakupendi, nini itakupenda? Yaani na imagine venye ulitoka mbio, rhino imekutoa mbio. Yaani ingekupata ingekukanyaga, tungeambia nini watu? Tungeambia nini Trump? Wanyama wanaogopa Mr. President, wampendi. President wetu. Sasa nini nilikwambia uende kwa wanyama? Sasa next ukienda kuona simba itakufanyia nini? Sio itakurarua. Udhulumu wananchi tena wanyama. Ai, nayo si poa.
Sawa. Asusul kedi songa songa. Aboy ansa momandawei. One term siku zote. The chairman of one term in bunge la wananchi Kenya yote. Sasa haki hii ni noma. Mpaka wanyama iko kwa msituni imekasirika na Ruto. Wanasema hii kitu kama hii kufanyie Kenyatta au kufanyie Moi au kufanyie Uhuru, au kufanyie Ruto. Ndugu yangu, Mungu atatumia hata wanyama kupeleka Ruto nyumbani. Kwa wale mtu anasema tutam Ruto, Mungu atatumia hata wanyama, hata mnyama, hata wanyama kupeleka Ruto nyumbani. Ndio hii. Unaona kitu Rhino inafanya? Na aliepa tu kidogo tu. Kidogo tu. Kidogo tu. Nataka kumwambia wale watu wanasema tutam. Mambo ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Kumbuka wale Wafarisai walienda masaa sasa walienda walikuwa wanataka kuarrest Jesus Christ. Eh? Walimwambia Yesu Kristo, mwambie hao watu wako wanyamaze. Lakini Yesu alijibu aje? Hao watu wakinyamaza, hata hizi mawe ziko hapa zitaanza kupiga kelele. Do you know that? Hiyo ukisoma Matthew ama Luke utapata naye hapo. Hata hao watu wakinyamaza, ndugu yangu, hata hizi mawe zitaanza kupiga kelele. Unanipata? Ndiye nasema hata nyinyi wale watu wa tutam, ukikataa na hii tutam, Mungu atatumia hata wanyama kutoa Ruto kwa mamlaka. Usicheze na Mungu. Wakenya hawezi lia hivi usiku na mchana, watu wanalia na watu wanasema Ruto is a one term president. Na is real. Sasa symptom unaona hapo. Unaona? Is a one term president. Na hata ukikataa kupiga kura, hata hizo wanyama zitakuja wapige kura. Hizo wanyama. Hizo wanyama zitakuja kupiga kura. Tusipange line na zipige kura na Ruto aende nyumbani. Unaona hii ni signs and symptom. Zitakuja zipige kura na Ruto aende nyumbani. Mungu anaweza tumia kila mtu, anaweza tumia mtu yoyote kuleta message. Na hiyo message hii kitu chukueni. Ruto anaenda nyumbani. Yani hivyo. Asante.
Mimi sina, unajua Kasongo hata yeye mwenyewe anajua mimi namwambia kwa kweli. Yeye anajua kabisa yeye hawezi kuongoza. Na ndiposa unaona hata wanyama wa msituni wanampeleka mbio. Alimuona wakaanzana naye kwa sababu anasema huyu ndio Kasongo, haya tuonane. Kwa sababu anajua tayari shida imeingia.
Wakimuona hapo wanajua shida imeingia. Hata mimi nashinda marafiki zangu wananiambia ati oh, unajua ati Ruto atafanya. Hebu nikwambie, huwezi kuwa kama unataka kurun family na hadithi ya Kazungula, hiyo wachana naye. Huwezi run family na hadithi na huwezi run family na hiyo system ya Kasongo.
So guys, for those of you who don't know, leo karibu rais aumalize mwendo. Sijui alikuwa ameenda kutembea wapi. Rhino karibu imchote. So tell me why I made a video about it. And someone comments in the comment section, ati Joey, Joey, na Kikale inasemwa aje? Tuanze rehearsal. Hadi sai tulikuwa tunapanga state funeral. Mwingine akauliza ati yani hiyo rhino it only had one job. It only had one job. Ati hata tungeipatia Nobel Peace Prize. Ati huyu jamaa amechokesha mpaka wanyama. It can't be that bad. Hey, it can't be that bad. Anyway, one time drain this. Ati Joey na Kikale. One time drain this up. Kindly follow me on Instagram and Facebook. Follow my backup account also. Purpose to register as a voter if you haven't. Na muombe rais. Ninawapenda sana.
Twĩhokaga hinya waku Ngai mũnene wa ita, twĩhokaga hinya waku Ngai mũnene wa ita.
Nankalakatha,